Hi guys, how are you doing? Welcome back again to this beautiful channel. If you're new here, like the video and also subscribe. Yeah, so guys, hata before even we jamani, kung'oa ni kawaida. Before hii video isonge mbele, first of all guys, disclaimer, msiniingililia cause ya sauti. Right now niko na homa and we imekuja na nguvu guys. So before hata sauti ipotee cause na feel like inaenda kupotea, wacha niwashutie this video. I hope mtani support at least mkiniombea quick recovery and everything. So guys, wacha tuingie kwa video. So don't mind the light. Lighting na iko nini kabisa cause vile weather iko huku. Yeah, so guys, you know guys, after Obinna alisema that Lola si mtoto wake last born, and then ikakuja ikasemekana that oh, Obinna ako na mtoto mdogo. Vile tu ile siku from that day aliongea na mtoto wake kwa live akimwambia that asikaribishe mtoto wake simu itamharibu macho. From that day watu wamekuwa na makasiriko, let me tell you, watu na makasiriko. So kuna watu hadi wameanza kusema that oh, ukishaona ukifichwa na mtu hiyo ni red flag, huyo mtu hakupendi, sijui nini nini, vitu mingi tu. But guys, kuna sababu ambazo zinafanyanga mtu achoose kuweka maisha yake private, because of course huwezi amka leo useme ah, leo sita introduce mtu wangu kwa online. Ya kuna kuanga na reason, na I think ile time Obinna alisema kwa interview tu yeye hata apata mtoto mwingine hata haizi muintroduce kwa online, alikuwa na sababu cause already amekaa sana kwa this industry, anajua vile vitu ziko. Guys, hakuna kitu ya kukasirikia ati Obinna juu ameintroduce a new wife or amepata bibi or what. Sikuwe na makasiriko. Kwani mlikuwa mnataka Obinna ashinde tu hivi ama nyinyi mlikuwa mnatakaje? Hamkuwa mnataka kuwa na family, at least a wife mwenye maybe akitoka job amechoka anampikia anamchemshia maji, ama mlikuwa mnataka kila saa ni yeye ni yeye, you know? Hata macrushes hupata mabibi wanaoa na unabaki hapo tu ukimcrushia. Hata akiwa na ule bibi hakuna issue, sioni issue. So watu wenye mnasema that hiyo ni red flag, oh, ukiona ukifichwa sijui nini, jua huyo mtu hakupendi. Ah ah, Obinna amekapitia. This is not the first wife. Kuna first, kuna second na kuna third. Wenye mnajua Obinna vizuri mnajua that ako na 3 baby mamas. Sasa hao wote si amewa nini kwa hao wote si amewaleta tu kwa mtandao. So hatuwezi sema that oh, ameamua sijui nini. Si bibi wa kwanza, angekuwa bibi wa kwanza then amfiche tungeelewa. Maybe ni mambo yake amechoose, but na chenye alionea kwa hii online. That's why. So what I can tell you guys, ni tuache makasiriko. Kama unasikia umejam, Obinna amekuudhi, enda tu DM yeye mwambie hapa sikufurahia vile ulisema hivi na hivi na hivi. But usianze kutusi mtoto. Mara oh, mwili kubwa, utakupea pesa upeleke mtoto kwa na obese. That is bad. Kitu ya kwanza si poa. Hadi mkafanya yo new wife ana breathe fire. Naye huyo ni moto by the way. Amekuja na mioto. Simu niliwasomea ile nini alikuwa amepost, ama bado niwasomee niwakumbushe, maybe kwa wenye ni my new viewers ama maybe wenye hawaku watch video. So for those who didn't watch video ya jana, you can go rewatch it. And this is what the new wife alisema. That's why nawaambia ana breathe fire. Huyo si wa kuchezea. Huyo si wenye mnakimbililianga tu hivi. So alisema hivi, hata muongee mpaka wapi, mimi ndo niko kwa sasa na tutalea mtoto. I'm here to stay. Yako hapo kuishi. So wenye mnasema oh, wataachana hata akifichwa, tuache kuwa na hiyo roho chafu. Tuache kuwa na roho chafu tafadhali. Tufurahie cause at least Obinna ako na mtu wa kumchemshia maji, kumfulia kidogo kidogo. And inakuanga the happiest moment ama the best moment kwa mwanaume. So guys, hata mimi na sasa hivi tunafaa kuwa Tunasherehekea cause guys, Obinna ametusiwa, eh? Hadi sahii kuna wenye wanasema, oh, wewe tunakujua kazi yako ni kupanda ukitoka, kupanda ukitoka. But yeah, ye upanda. But akipanda achangi mbegu yake. Ye upanda na anaichukua anaenda anaiweka vizuri. So angekuwa mtu mbaya, anapanda na anatoroka. But for him, hiyo afanyangi. Kisha pata amepanda mbegu, ati mbegu. Amepanda mbegu. Acha tuachane na hiyo. Juu mbona nangoa hivi ama ni homa? Kisha pata amepanda mahali, anaichukua. Na si ati ni mtu wa kutoroka watoto tungesema that oh, mtu mwenye hana pesa ati tutasema oh, huyo mtoto atateseka. Hapana, si kuna wengine four of them na wengine wenye hata si wake na analia damu si yake. So that means if huu ni blood yake watalelewa tu kama wengine. So guys, tuache hizo kwa hata naona for example tuseme that yeah, amlete, you guys mtakuwa kwanza kujudge, you'll be the first people to judge. Kitu ya kwanza, oh, sura sijui anakaaje, sijui Obinna, sijui kuchagua, sijui nini nini. Oh, wengine tu okay, si kila mtu atakuwa ataongea vibaya, though hata sahii si wote wanaongea vibaya, ni some of the people. But for me naonanga mtu mwenye ana comment kitu mbaya kuhusu mtu, si ati hakupendi at that moment, ni mtu alisha kuchukia kitambo sana. Hata mimi saa hii si kila mtu ananipenda. Kuna mtu tu atatoka kule na nishasema that sauti yangu ni kupotea inapotea, kuje kuandika pale oh, sauti nini nini, sitaki hizo. Nishaweka disclaimer, nisikie mtu akiniambia about sauti, as long as nishaweka disclaimer kitambo nikasema that my voice inapotea, like nasikia tu sauti inanipotelea. So tafadhali, huku Embu baridi ni ile sijui ni kama inapikwa place kali. Anyways, that one aside guys. So nimewaambia hata akimleta you'll be the first people to judge. And mnaona saa hii amekataa kumintroduce, you are still talking. Wengine wanasema ni clout. Anyway, I don't want to like kusema wenye wanasema ni clout wako wrong ama wako right, but let's just wait. When the time comes, Obinna akidecide that oh, I'm gonna introduce mama, ni sawa. But for mtoi alisema hapana. For mtoto yeye alishasema no. But for whom a lady anaweza, cause you know pia ako kwa public na lazima watu wakiwa like couples, I hope mnashikanisha. Yes, so tusiseme oh, nyi watu ni wale wana. Obinna ashasema hii kitu. Nikikuja hapa ajitetee, you will still talk. Akinyamaza vile sasa amenyamaza hizo maneno bado mnaongea. Akileta bibi amintroduce, you will still talk. You see? So heri tu uchague moja, ni either uamue uende na hii ama hii. Cause watu wataongea kama kawaida. Wengine wataanza kubody shame, like the way hiyo kitu inaendelea kubody shame mtoto. Oh, tumbo, oh, mwili, oh, ujinga sijui kama nani. And ukiangalia yule mtu anaandika zile vitu ni mtu mkubwa. Anyway, mwenye alisema maturity is not about age, hakukosea. Unaweza pata mtu ako 20, 19, 15, ako very mature than mtu ako 50, ako 40, ako 30, ako 28. And yeah, huku vile wewe uko si vile watu wengine wakubwa wazee kukuliko vile wanafikiria. Kuna watu tu akili zao zimejaa sewage. Yani, unaelewa. And yeah, hivyo ndo kuko. So anyways, I'm happy that the lady ako very strong. It's like sijui pia yeye ni mtu wa mitandao, but I don't think Obinna nikashamuelezea huku kuna kwanga hivi na hivi. So ukisikia maneno wewe don't jam. Usi catch feelings, cause you ukikimbilia online. Yeah, ukikimbilia online tu ingie na kichwa na viatu na mwili yote. Hey, chenye kitakupata. Ama ile Come back, utapatana nayo. Utarudi na speed ya juu hata kuliko yenye uliingia nayo. Because online ya mtu ako ready kutusiwa na avumilie, mtu ako ready kubody shamiwa. Yeah, na ukiamua kuintroduce watoto wako ukuwe ready pia kuwabebea hiyo mzigo. Kwa akiwa ule mtoto mdogo hatajua what is happening, but wewe utakuwa una feel the pain as a parent. Kwa hakuna mzazi anaweza feel vizuri mtoto wake akiambiwa, oh, anakaa hivi ama hivi ama hivi. And that is the reason why Obinna decided, ah, no, nikipata mtoi siwezi mleta online. Na kitu sasa inakasirisha watu ni vile tu ameficha bibi. So wanataka wamuone, alafu after wamemuona, what next? What will they do? Wanze matusi tena. Oh, afadhali yule mwingine, oh, afadhali yule mama nani. You know, hizo vitu ndio tunajaribu kuavoid. But guys, anyways, wacha tungoje. If Obinna ataamua kumleta, well and good. We are ready and we will support him. Yeah, so guys, tungoje tuone what will happen, and that's all. Tumsupport and naweza punguza negativity kidogo, cause si poa kutusi watoto wenye wanatusi watoto. Stop that and we support them, both Obinna and Dem wa Facebook, cause they are our business. Wenye wanakujanga kuniambia, oh, mind your business, you are the one to mind your business, because I'm here supporting those two brands. Uko hapo kuniambia I should mind my business. We mind yako ndio unafaa kumind yako. Yeah, cause we ni hater, you got nothing. Anyway, let me know what you think down in the comment section. Do you think Obinna ataleta bibi ama or what will happen? That is it. Yes, tupatane. Bye.